E bana, karibu katika chaneli yangu hii, usisahau kusubscribe na kushare na kulike na comment. Karibu. Leo nimekusogezea maisha mafupi ama historia ama wasifu wa Jason Derulo, msanii ambaye kafanya kazi na Diamond Platnumz. Huyu ni msanii maarufu, narudia tena maarufu kutokea nchini Marekani, Jason Derulo. Bwana Jason Derulo bwana, huyu bwana ni Marekani bwana. Ambapo hivi sasa ana trend sana mara baada ya kufanya remix ya Komasava Duniani ambapo akiwa na Diamond Platnumz. Sasa bwana, hiyo nyimbo sasa hivi inasumbua sana, yani kusumbua sio kama mbaya, inasumbua kama kila mmoja anaitazama na kuifuatilia. Huwezi amini mpaka sasa hivi ina masaa mawili ina viewers laki ya laki viewers, yani watazamaji YouTube zaidi ya 140,000, na pia ikiwa katika trending katika nyimbo ambazo zinatazamwa sana na kuwa namba 2 kutoka tu masaa mawili imekuwa namba 2, sio jambo dogo. Asa yote alikuwa 9 10. Twende sasa tukamfahamu Jason Derulo ni nani, kazaliwa wapi? Mimi ni Salvani Kanikani na hii hapa ni Chimnyenge Online TV. Usisahau kuondoka bila ya kusubscribe. Sasa nisikucheleweshe bana, leo kama jana tena twende kwenye historia yetu ya Jason Derulo. Jason Derulo alizaliwa kama Jason Joel Desrouleaux mnamo mwaka 1989 katika tarehe ya 21 ya mwezi wa 9 ya huko Miami, Florida, yani Marekani. Alitengeneza jina lake zaidi katika mziki wa pop na R&B mara baada ya kuvuma kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 2009 na wimbo wake wa kwanza wa Whatcha Say ambao ulifika nambari 1 kwenye chati za Billboard, yani Hot 100. Pia baada ya hapo na mafanikio yote, Jason Derulo alizidi kuongeza ubunifu na kujituma mara baada ya kuongoza tena katika chati za nyimbo maarufu kama Ridin' na pia Soul na pia katika Talk Dirty na nyimbo yake maarufu ya Wiggle akiwa na Snoop Dogg, au sio bana? Mbali na kuandika na kutumbuiza nyimbo, Jason Derulo pia anajulikana zaidi kwa mbinu zake za kipekee za kudansi video, yani kucheza video za muziki zinazovutia zaidi zaidi. Pia ni uwezo wake mzuri wa kuchanganya mitindo na mdundo wa kipekee ambapo amesaidia kuwa ni mmoja wa wasanii wenye ushawishi zaidi duniani mara baada ya kufanya hayo makubwa katika ulimwengu wa mziki wa kisasa. Aidha pia msanii huyu Jason Derulo mpaka hivi sasa tunavyozungumza mimi na wewe, huko mjini Instagram ana zaidi ya followers milioni 35.9, ambapo akiwa amewafollow ama akiwa anafuatilia watu 38 pia. Alafu na pia bado hajamfollow Diamond Platnumz. Sasa bana, watu watawaza kwa nini hajamfollow? Wa Marekani wana desturi moja, kukufollow sio kama wewe ni kwamba mdau kukufollow mpaka muwe mwingi au bia. Mimi nakufollow na basi ni follow, maana inaweza kuwa mimi nakufollow afu usinifollow, basi kibiashara inaharibu ama inaweza kukuharibia wewe kijina, au sio bana? Kitu kingine bana Jason Derulo bana huko YouTube pia so sio kinyonge, maana ana subscribers milioni 35.4, au sio bana? So kinyonge huko Diamond Platnumz akiwa na subscribers milioni 9.07. Mimi ni Salfani Kanikani na hiyo ni historia fupi ya Jason Derulo. Nyimbo bado inaendelea kuhiti ya Komasava Remix. Endelea kustream, kudownload, kuangalia ili mziki wetu wa Tanzania na mziki wetu wa Afrika Mashariki na mziki wetu wa Afrika kiujumla uzidi kwenda mbali, uzidi kwenda duniani. Kwa sababu bana, Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii wakubwa hapa Tanzania na Afrika ambapo wanapepesha vizuri bendera yetu ya Tanzania kimziki na kiburudani. Mimi ni Salvani Kanikani, andika Instagram Salvani_Kani_Kani, utaniona pale. Uwe na wakati mwema, hala usisahau kusubscribe.